Juu The Sense. Mdogo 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 tunafika ile mitaa The Sense tu kule. Tunakutana na mwanae Uche sasa. Yule mwanae Uche ambaye alienda Uche alimletea mchongo, yani tukaenda kule tukaenda kumpiga njugu yule mtoto wa kipopo pale The Sense. Tukamkuta yule janki wa kipopo sasa pale. The Sense pale. Uche kumuona tu, Kamstua mwenzie bwana, ndio huyu hapa mwanangu, timbuli la kipopo, si unajua zile.
Mm.
Timbuli la kipopo mwanangu, yule mtoto ndio huyu bwana alionetea mchongo, si watu kanipiga bunduki. Bwana noma la wapopo pale lilikuwa kubwa mpaka likatushinda. Sijui unanisoma vizuri.
Mm. Mm.
Noma la wapopo likawa kubwa pale mpaka ile likatushinda mwanangu, tukapotezana pale. Timbuli lake mwanangu, noma la wapopo mwanangu, sio poa mwanangu, watu wanataka kumng'ang'ania tena Uche. Si unaelewa vizuri? Hiyo hapo tumetoka kwenye noma letu sasa tunapandisha juu The Sense mwanangu.
Mm.
Lens kama tusui tumejisahau vipi rafiki yangu ndo? Yaani tunapita pale The Sense tuchukue na madawa tuvute.
Mm.
Ndo mwanangu si ndo Uche wanamng'ang'ania. Ndio huyo alotaka kumtoa sadaka fulani. Ndio huyu huyo, yani kama vile ndio huyu anataka kumtoa sadaka ndugu yao.
Mm.
Yule mshikaji ambaye alichukua nilimwekeaga mimi simu ile, akaleta mchongo wa tamaa akataka kutoa.
Mm.
Mimi nikamfuata na kwaju nikapiga hivi yule.
Na nakumbuka ya.
Sasa yule alienda akatolewa njugu mwanangu.
Mm.
Kumbe pale alipozima pale hakufa moja kwa moja yani. Walimuwahi, sio nisoma vizuri, sisi tulijua ile tayari.
Mm.
Lakini kumbe walimuwahi mwanangu akawa siku yake ilikuwa kumbe bado. Sasa tunapita pale Uche watu wamemind kumuona tu, Wanigeria wenzie pale The Sense. Wewe timbuli lingine mwanangu, we timbuli hiyo sasa bahati nzuri ilikuwa sio la silaha. Ile mwanangu Uche, mwanangu nimeshangaa mara kai kwa kati Uche kachezea, Uche kachezea. Mimi ndivyo na timbuli nikaona sio kweli. Umeona bwana, nikaona hapa sio kweli mwanangu, hapa watamuua. Alafu na mimi hapa sina hata bomba, umeona bwana, nitafanyaje timbuli kama hili hapa hivi mwanangu. Oe na mimi mwanangu ndio nikaenda pale, sema niingilie. Bwana da. Wa Nigeria wameshiba vibaba vya kwenda. Sijui unanisoma vizuri. Vibaba vya kwenda viko juu vimeenda hewani. Bwana mimi si ndo najifanya sasa ndo na mimi niingilie eti ni oa nifanyie napeleka watu wale pale wale mibaba ile moja tu likanikumbatia hamu. Hivyo ni meza tu hamu. Basi yule mwingine alikuwa yani ana oa yule alivyonikumbatia hivi. Oa.
Acheza na fesi tu.
Sitosahau huyo naye.
Mapokezi.
Anacheza na reception. Anacheza na reception. Ngoja nipoze koo kwanza kidogo.
Haya, poza kwa kwanza. Ndugu zetu wadau mbalimbali mmetufuatilia kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, basi usisahau kucomment na kuchoose na ku like pia na pamoja na kushare pia. Na watu wa TikTok pia basi msisahau pia kutu follow kwenye akaunti yetu ni mpya pia, na pia msisahau kutap tap ya screen ili kuweza kuendelea na live yetu pia. Wadau zetu tunakumbusha kwamba tunapenda kukumbusha kwamba kutuweza kutuchangia chochote kitu ili kukiwezesha kipindi chetu kiendelee na zaidi na zaidi, kwa sababu tunahitaji sana mahitaji ya taa, tunahitaji kamera, tunahitaji support kubwa sana kwenye nyie.
Nahitaji support zenu, nahitaji support zenu wadau, ma sponsors na
Kwa hiyo michango yako yoyote tunahitaji pia.
unaona sasa.
Mm.
Basi nikawa nafikiria huyu jamaa mwanangu huyu anacheza na reception tu, you know, anapiga reception tu huyu aliponikumbatia tu, kwa sababu mimi sikaona ngumi ngumi zipo zipo huyu, afu kaona hawa wapigani ngumi hawa.
Mm. Mm.
Kibaba kimoja tu kimeenda hewani hicho cha kipopo, si unajua zile.
Mm.
Kikawahi mimi kikanikumbatia. Sasa kilivyonikumbatia akaja mmoja mzee akawa anacheza na face tu, si unajua zile.
Mm.
Skurukuti hiyo, nimebanwa mzee tight skurukuti.
Mm.
Basi wewe akawa anacheza na face tu mwanangu, anapiga kaibamiza bamiza kaibamiza bamiza kaibamiza. Huku naye Uche mwanangu sio poa. He? Yaani kiama tena cha pili hicho nakuja kukipata mwanangu sio mchezo. Alafu sema sasa uzuri wale walikupa wanampa discipline tu Uche kwa sababu Uche alitaka kumuua ndugu yao. Yaani wanaona kama Uche kaenda kumuuza ndugu yao ile siku ile nilikuja kwa mimi kumpiga kwake.
Mm.
Kisa tu simu ndio anataka kumuua ndugu yao. Kwa watu wakawa wamemind Uche. Ndugu zake wa kipopo wakawa wamemind Uche. Si unajua zile. Kwa ule ugomvi ule wengine wote kuingilia. Mimi ndio nilivyokuwa nauingilia. Kwa mimi nikajikuta naye naumia kupitia Uche. Uche naye washamweka mtu kati mwanangu sio poa, naye wanakinda vibaya mno.
Yuko chini anagaragara, yani wao watu wanakinda nani Yesu, unajua tena wa Nigeria kwa Nigeria wanapogombana makelele yake hapo. Sio poa hapo mwanangu, no man, Uchi kanakindwa.
Uchi walalamikaje hapo Uchi?
Ah, kulalamika mixa kilio.
Mm.
Mixa kilio anamwambia mimi mwenyewe analia, mimi mwenyewe yani hapo tunachezea wote mwanangu.
Analiaje Uchi?
Uchi analia, oh my goodness, it's not me. Ah, yani anajitetea kwamba mimi sikumuuza huyo, yani anajitetea mimi siku, it's not me, I can't do that my brother, I can't do that. Anawataja mpaka majina yao, sijui nani, mimi siwezi kumfanyia hivyo, anajitetea.
Mm.
Oh, tumekando pale, tumekando pale mwanangu, ndio bahati nzuri Mavumba linakuja tenga. Tenga linakuja pale kutia mguu kati, wazee wale wanashuka kutaka kusikiza ile ndombolo, kwani nini? Ndio wanaambia sisi huyu hapa ndugu yetu tunampa adhabu. Kwa hiyo sisi tuacheni hapa. Wazee hao ndio wanaambiwa ugomvi huu sisi sio ugomvi wa nini, sisi hawa ndugu zetu tunawapa adhabu, wameenda longi au walikimbia na hela zetu. Mavumba ni ndio wamesema hivyo. Wao wangesema tu kwamba bwana huyu ndio alimtolea mchongo, huyu kapigwa bunduki pale pale, sisi tulikuwa tunaenda ndani, alafu kuna fingerprint za ile na kuna magazini ya ile bomba ile ambayo si bomba ya Nduna ndio imetumika pale. Kwa hiyo ina maana Nduna naye kaenda katashatoa statement yake kwamba kapoteza.
Mm. Mm.
Umenielewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo watu ambao walikuwa na ile bomba ndio wanaifanyia matukio. Kwa hiyo na wewe ulivyosema kama mngesema bwana ndio hao waliopigwa yule risasi, kwa sisi pale tuko matatani. Mavumba tu wale walivyoambia wazee tu kwamba bwana sisi askari huyu si ni ndugu yetu tunamwadhibu tu.
Mm.
Ni kutokana alikuwa mweka hazina wetu akaondokaga na hela zetu. Kwa sisi hapa ndo tunampa adhabu. Ah, sasa kama ndio hivyo mtamuua bwana, fuateni sheria mkononi. Ah, kama ndio hivyo basi kama ndio hivyo, kama mnasema ndugu yenu na nini? Ah, mwacheni, sisi hatutaki tena. Mpandisheni kwenye tenga tukampe huduma. Tuwapeleke kwa sababu mshawaumiza namna hiyo. Wao wametukanda kwa mixer midamu, si unajua zile. Sasa ugomvi ule bahati nzuri yani Mavumba ulikopo sio wa visu wala nini, afu tulikuwa tushazidiwa. Tumekindwa barabara ni tumetaitiwa mijitu iko 20 30. Ile the sense wa popo watupu, hamna mbongo hata huyu mmoja.
Mmoja.
Ile ni maskani ya kipopo the sense.
Mbongo yuko mmoja, si wewe mbongo?
Mbongo ndio mimi. Yani mbongo ni mimi tu peke yangu. The sense yote ile wa Nigeria watupu ndio wanapouza madawa pale. Hasa ndo tukawa tumeatimba. Na mimi sasa nikaona hasa au kama mwanangu, kiapo chetu mimi na mwanangu au kama muone mwanao anakufa na wewe inabidi wewe umkomboe. Sasa sio kweli mwanangu akando mimi si na mimi nisiingilie, yeye mbona ndombolo zangu kaziingilia.
Mm.
Na mimi sio kweli, acha niingilie. Ndio na mimi nikajikuta nimeumia kupitia hii. Sasa wale wazee kuja kuona ile ndombolo tu, wale nao wakacheza wakaona hawa tukisema hapa huyu ndugu yetu atakuja kwenda jela nyingi nyingi tu. Afu mwisho wa siku sisi wenyewe wapopo wenzie ndio tutakuwa tunaenda Vistazi kumtembelea. Maana wa Nigeria hata aishi nani yani, hata wawe wana ugomvi, Vistazi kama kawaida wanampelekea ndugu yao. Yaani wanaishi hivi yani.
Mm.
Yaani mpaka mimi mwenyewe nafurahi, napenda yani. Yaani mwenyewe napenda yani life wanavyoishi wa ndugu zetu yani.
Watamani. Watamani wa Nigeria.
Yaani natamani ni Nigeria.
Aha.
Mimi mpaka ngoma zao nyingi sana napenda kwa za kina Burna Boy, kina nani. Yaani ndo huwa ndo ngoma ninazo playlist yangu yani nikiwa siku nimetulia mtaani yani. Na kuna wanangu tu wa kipopo, umeona bwana kina Davido nani nani.
Mm.
Basi yule askari akasema basi kama ndio hivyo nini mshawapiga sana watu hapo hawajui mtakuja kuwaua, umeona bwana.
Wow.
Mshawapiga sana basi hiyo waacheni. Askari ndo wanakuja pale. Hebu wewe nani mshike huko? Ndo wanatubeba pale, wanatupakia kwenye kitenga nyuma kule. Wanawasha zile taa zao juu zile za blue blue zile za wazee, tunaenda kupewa pale first aid hospitalini na wazee.
Mm.
Umeona bwana? Kama ndio hivyo mwacheni ndugu yenu, sisi tukawapeni huduma kwanza. Bila hivyo tukisema tukuacheni nyinyi mtaendelea kuwapiga kwa sababu bado mna hasira na hela zenu. Wao wazee wakawa wanajua sisi tulikimbia na hela zao. Kumbe pale bifu ambalo lilifanya sisi tuumie ni yeye hela Uche kumtolea mchongo yule pale, mimi nikaenda kumkanda risasi. Sijui basi mwanangu tulipofika pale Mavumbani, kufika tu mwanangu hospitali, mwanangu ako vizuri, tumeanza kupewa first aid sisi watu kwa kwenye queue, watu wapo kwenye queue. Sisi kwa sababu tumeingia pale mixer midamu nini, yani ile shati hazitamaniki, tibuli tibuli balaa. Si unajua zile tukaingizwa sisi kwanza, mzee huyu kanahudumiwa huku, Uche anahudumiwa kitanda hichi hapo bana, hivi vitanda mbona kama vya hospitali.
Hiyo cha hospitali hicho.
Ah, hospitali.
Mm.
Okay, I can see. Okay. Umeona Uche anahudumiwa kule na mimi nahudumiwa huku. Basi mzee wanatuhudumia pale na nini? Uche anambia, vipi mwanangu, unaona vizuri? Anambia ndio jicho. I can see my man now. So no, but I say it's not a property.
Yaani ninaona sio vizuri
Naona mbali
lakini naona kwa mbali. Aliumuka. Naye ananiuliza na mimi, what about you? What about your face? What about your face? You look proper. So what you gonna tell your wife?
kama mimi mkavu.
What you gonna tell your wife? That two wife there. What you gonna tell your wife? My sister-in-law. They are waiting for us. Then now they don't know what they happen here. Yaani kwamba wao hawajui huko kitu gani yalichotukuta huko. Maana leo ile safari yenyewe kutokana na hawajaikubali, basi visanga toka tumeanza mpaka hapa tulipo. Umeona, tumeanza maskani ya kwanza timbwili, ya pili tumenusurika na wazee, tulikuwa tunaenda jela, hii ya tatu bwana huko yenyewe jibu yenyewe tusiende, sisi wakitupa ruhusa tu hapa tena hapa yenyewe tusikae, si tukishapewa tu first aid ya kwanza tusubiri mambo mengi, kitakuja king'oko hapa tuondoke. Nikamwambia poa, sema mimi kutembea I can walk now but at least little bit. Huku jicho alifumbuki, jicho linafumbuka nusu, unajua zile jicho linafumbuka nusu mwanangu.
Nusu tu.
Tena yule ambaye alionikumbatia sasa akawa anacheza na reception hiyo. Yule ndo alinifanya vibaya, yani yeye alikuwa anacheza na uso tu kama anapiga kile kitenesi cha mazoezi kile.
Eh, vile kupiga hivi.
Unajua kuna kuwaga na madungu yale, yale madungu yale. Sasa ndo kama yule alikuwa kama anapiga yale vile.
Mm. Mm.
Kichwa tu ndo kinaning'inia hapa huku nimebana, basi anacheza na mtu kabibu ki ki ki. Alinifanya vibaya, yani sitomsahau yule Mnigeria yule, ana roho mbaya, yani yule nikiona naye hata kesho yule nitamsomea kesi yake. Sema poa, no sweat. Basi sasa kila mimi naugulia maumivu yangu, nikamwambia mwanangu da, sema mkono hapo kama walinitugua. Kila mmoja anaugulia maumivu yake. Nikamwambia sasa hapa tutatokaje hapa? Hao si wametupa kwanza muda kidogo wa kupumzika. Sasa hapa ngoja wacha wakishapita wale madaktari kuangalia wote, maana uwaga wanapita tena raundi kumwangalia mgonjwa na nini madokta.
Mm.
Wakishapita hao, sisi hao ndio tunatoka nao, maana wakitoka hao kule mlango watafunga ili wagonjwa wasitoroke.
Mm.
Sasa sisi hao tunatoka nao.
Mm.
Na kweli bwana, alipopita tu yule dokta kaja kitanda changu pale, kaniuliza, "Hey, unaendeleaje? Vipi maumivu, unajisikiaje?" Nikamwambia vipi unajisikia? Namuelezea jinsi ninavyojisikia.
Mm.
Nikamuelezea, anamaliza, katoka mimi kaingia pale kwa Uche na yeye, vipi unajisikia? Basi tutakupeni ruhusa, mtabidi mkae hapa baada ya siku mbili hivi au tatu. Sasa wale askari waliotuleta wakawa wale wanawapigia simu sasa kuwapa maendeleo yetu, bwana, wale watu wenu mliowaleta wape maelekezo. Nikaamua ametuuliza, nyie mna ndugu? Nikamwambia si hatuna ndugu. Je, wale askari waliowaleta sio ndugu zenu au vipi? Nikamwambia sisi wale sio ndugu zetu. Okay basi, akawa kanyamaza yule dokta. Nikaona ile anachukua simu, anaongea nao. Nikamwambia wewe Uche, hapa baba tuondoke. Tuondoke.
Kitanuka.
Hapa tuondoke. Wale wakisema waje hapa bana mawili.
Mm. Mm.
Kinaweza kanuka hapa tukashangaa tumebadilishiwa faili mwanangu, tunaenda kushangaa kuvaa orange sasa hivi mwanangu.
Mm.
Afu sisi tuna mitambara unajua yani.
Mm.
Tusichukulie poa hapa. Pale wakisema ngenge fingerprint tu tunabaki.
Mm. Mm.
Yaani wakisema wazee watuchukue tu fingerprint tunaenda tunabaki mwanangu. Hapa tuondoke. Sasa tutaondoka vipi? Tuna uniform za hospitali zile.
Mm.
Sumene nguo zetu hapo chaka chaka unajua zile, yani zishachanika chanika, kuna ile ugomvi tibui na nini, tukawa tumevaa uniform za mle hospitali na zina nembo kabisa ya hospitali. Kaambia sasa hapa tutatokaje na nguo hii ya uniform? Nikamwambia sikiliza, hapa tuibe nguo hawa hapa, tuangalie hata mgonjwa yote alioletewa nguo kwenye mikoba yao hapa.
Mm.
Tuforce tu lakini humu tutoke.
Mm.
Wewe tumeanza kutafuta nguo, tukawa sasa tunainuka mule ndani mule odini. Mwanangu anachechemea huku anatembelea wagonjwa wenzetu huku, anapiga na story huku, macho kwenye mkoba wake. Hana hata nguo yoyote, si unajua zile. Ucha akawa anapita upande wa huku, mimi niko upande wa huku tunatafuta nguo. Bana wagonjwa wote mwanangu mule ndani nguo tukawa tumekosa. Sio umenisoma vizuri, hamna hata mwenye begi, mwingine mabegi yamefungwa afu mtu yuko hoi, anaumwa yuko hoi, hata kumuuliza unashindwa, si unajua zile.
Mm.
Tukawa tumekosa sasa, nikamwambia mwanangu hapa kabla wale wazee hawajakuja hapa sisi bwana, mimi naondoka, tuondoke hivi hivi, tuondoke hata na hivi uniform. Sasa je, getini kule tutapitaje? Nikamwambia wewe sio lazima tupite getini. Naambia mwanangu Uchi, sio lazima tupite getini, na hapa tukienda kupita getini kule ndio tutabaki, tutaonekana sisi ni wagonjwa afu tumetoroka. Hapa tupite getini.
Umeona bwana? Hapa sisi twende subiri kakiza kiza hapa, hii si jioni jioni, tusubiri kakiza kiza. Kikiingia tu kakiza kidogo, sisi tunaenda kujificha tu sehemu yote nje, ila kikiza kikiingia tu tunaruka hata ukuta. Sijui umenisoma vizuri.
Mm.
Tunaruka ukuta hospitali. Hapa sisi tukishakuwa nje tu, nje hatukosi matambara tambara yote, tunaenda hata kwa mateja nini ama tunapata hifadhi.
Mm. Mm.
Hapa si Jobegi bwana, Johannesburg Central hapa. Nje mateja.